Imagine I've been sending you money.
Relax, baby.
Don't touch me.
Relax.
Don't touch me.
Unaweza piga hiyo namba Chanel.
Don't touch me.
Hmm?
Don't touch me.
Siwezi piga hiyo
No, I've been sending you money so that we can buy things, we can build a house.
Hmm? Chanel ni nani eh?
Just relax.
And you're here playing to me with flowers.
Just relax.
Who is Shani? No, who is Shani?
Just
No, who is Shani? Who is Shani? Who is Shani? No, who is Shani?
Naomba Shani ni nani?
Who is Shani?
Ni sister yake.
No.
Hmm?
The fuck?
Ni sister yake.
The fuck? Wewe ndio umepita na bwana yangu.
Ah, ah, ngoja.
Surely.
Ni sister yake.
Sivyo.
Sasa hizi
Niaje?
Sivyo, akipole.
messages ni zako?
Sivyo.
I've been supporting you, your school fees and everything.
Ah, ah.
Alafu unaweza nifanyia hivyo?
It happened so fast, sis.
It happened so fast.
Aki tafadhali, pole.
How fast? The fuck?
Sasa hizi messages ni zako?
Eh.
Nataka vitu zangu zirudi.
Mm.
Kwa sababu nimework so hard to achieve everything.
Mm. Mm. Sasa utafanya vipi? Mi naona tutafute mama. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, it's another new day. Tuko hapa na Kish ambaye tulikuwa naye pale airport na mambo haikuenda sawa. Amenitafuta akaniambia, Binai, ningependa tuongee na wewe moja mbili, nikuelezee yenye amenikuta. Sijui ni gani yenye amemkuta kutoka tutoke pale airport, sielewi. So ndo maana tuko hapa na yeye, tunataka tujue ni nini ime happen, si ndio? Uko aje Kish?
Mi niko na hasira tu bado.
Mm.
Naumwa hadi na kichwa.
Na unisalimia hata.
Habari ya leo.
Salama. Mm. Punguza hasira kwanza.
Ni sawa.
Niambie. Najua mambo haijaenda sawa pale airport, yenye venye ulikuwa unatarajia sio venye ilitokea.
Meumi.
Lakini pole kwanza kwa hiyo. Unajua kila kitu huwa ina happen na reason pia, usikuwe mtu wa ku na hasira sana, maybe kuregret. Niliona ulikuwa na hasira yes, lakini kusema wacha labda ukienda ufike mahali utakuwa umefika ucool, labda tunaweza patana tukaongea tena. Na nadhani umekuwa ukiona hizi video zetu huwa tuna hivyo venye huwa tunafanya tu, si ndio? Tunafuatilia moja mbili, tuna make sure everything is okay kwa mtu ambaye ametutafuta, si ndio? Sasa nikiona unanitafuta hivi, najua labda kuna kitu yenye haiendi sambamba, kuna kitu haiendi sawa, si ndivyo? Hebu tuelezee ni nani, ni nini haiendi poa labda yenye imefanya ukatutafuta.
Mimi unajua huyu kijana tulipatana naye tukiwa shule pale high school.
Mm. Mm.
Tumesoma na yeye, kwanza alikuwa danda hata haelewi kitu yoyote huyo.
Hmm.
Alikuwa hata haelewi anything. Sasa mimi ndio nilikuwa namuonesha at least to improve tukiwa pamoja.
Mm.
Tumekaa hiyo shule, tumemaliza, tumetoka huko nje, sasa wazazi wake hata hawana pesa.
Mm. Mm.
Eti wampeleke campus ama nini, hiyo school fees.
Mm. Mm.
Sasa ikabidi tumeanza kukaa na yeye. Ni mimi namlipia rent na natafuta pesa, nafanya kazi, namlipia hiyo rent.
Mm. Mm.
Na bado mi nilikuwa nasoma.
Oh. Na wewe wakati ulikuwa unatoa wapi pesa?
Nilikuwa na hustle.
Mm. Oh, kabla hujaenda US.
Kabla sijaenda nilikuwa na hustle.
Mm.
Kama siko class nafanya fanya shughuli mbili tatu, napata pesa, nalipa at least rent, chakula.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huyu mwanaume nasikia tu nimekasirika.
Mhm.
Wazazi wake hawana anything.
Mm.
Imagine bado nikiwa campus natumia wazazi wake pesa. So hapo tu nikisomanga, nikiendelea kuhustle, nilikuwa na apply.
Mm. Mm. Oh.
So nikapata, nimechukuliwa, nikapata hiyo scholarship.
Mm. Oh. Mm.
Sasa nikaambia Randi, Randi akasema haina shida, yeye atanisupport, niende.
Mm.
Juu we, lakini Randi amenifanya nimepitia vitu mingi sana. Alikuwa mlevi.
Mm.
Kabla niende alikuwa mlevi chakari.
Mm.
Analewa, hajielewi.
Mm.
Anafanya tu yani vitu mbaya mbaya, but at least kabla niende, nili make sure nimembadilisha kidogo, akapunguza hiyo pombe yake.
Mm. Mm. Mm.
Akaanza hata kuenda kanisa. Sasa umeona nilikuwa hadi nimemtrust.
Mm. Mm.
Tumetrustiana vizuri sana.
Mm. Akaanza kwenda church.
Yeah, alianza kwenda church.
Mm. Huyu jamani, mi naona kama ni Msomali ama ni Muslim ama ni Christian.
Haya. Huyu ni Christian, si Muslim.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwani anakaa Muslim?
Anakaa Muslim. Eh,
Muslim si wakora hivo.
eh. Christian ndo wakora.
Christians wengi ni wakora.
Eh.
Eh.
Mm. Yeah. So nini ka happen?
Sasa mimi nikienda, nikamwambia hiyo usiku akakubali akasema haina shida yeye ananisupport.
Mm. Mm.
So siku ya kuenda ikafika, nikatoka, nikaenda hiyo asubuhi walinipeleka airport yeye na rafiki zake, wakanipeleka airport.
Mm. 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 Mm.
Hiyo siku nikaenda vizuri, so nikiwa huko US naongea na yeye kila siku.
Mm.
Ujue nimeenda huko sina pesa.
Yaani ni mtu amekuwa karibu na wewe hata kuliko wazazi wako. Kama unasema yeye alikupeleka mpaka airport, amekuwa karibu na wewe.
Alinipeleka, amekuwa karibu na mimi sana.
Mm.
Sana.
Mm.
Mm. Nikiwa huko hata hiyo for one year, for the nini past one year sikuwa na pesa, hata sikuwa na kazi.
Mm. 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 Mm.
Ndio nilikuwa natafuta bado nikisoma.
Mm.
But at least nikafika mahali nikaanza sasa kupata job.
Mm.
Yenye sasa naenda class, siku yenye siko class niko kazi.
Mm.
So namtumia pesa akiwa huku Kenya.
Mm.
Juu si unajua dollars ukipeleka into, ukitranslate into shillings, hiyo ni pesa poa.
Eh, ni pesa mingi. Mm.
So namtumia ya kujenga, tulikuwa hata tumeanza kujenga, hatujamaliza.
Mm. Mm.
Nikamtumia, amefungua mabiashara kadhaa.
Kujenga labda ni ma-apartments ama kujenga nyumba ya kuishi.
Tunajenga ma-apartments.
Oh. Mm.
So nilimtumia pesa vizuri sana, ananionesha nini progress kila siku.
Mm. Mm.
Mm.
Eh, umejituma bana.
Nimejituma, tumefungua mabiashara, biashara mingi.
Mm. Mm.
Yaani sahii hadi wazazi wake wako sawa kabisa because nawasupport.
Oh.
Unaona?
Mm.
Wako wanaishi vizuri, hakuna kitu yenye wanataka wanakosa.
Na wazazi wako wanaishi namna gani? Wako vizuri pia?
Wazazi wangu wako vizuri.
Mm.
Siezi kuwa eti napata hela alafu naacha wazazi wangu wakae hivo hivo.
Mm. Yeah, ukweli. Mm. Nani nikuulize kesho uko na miaka ngapi saizi?
Mimi
Kwa sababu kujituma unajituma hiyo inatisha bana.
niko 27.
27? Eh, unakaa mtu wa 21 years, 22 years.
21, 22.
Mm.
Ah, bado.
Yeah, hiyo kujituma unajituma hiyo, unajituma sana jameni.
Mi ni mkubwa. Najituma kwa sababu usipojituma hii maisha utateseka, utakufa ukiwa maskini.
Yeah. Mm.
Lazima ujitume.
Mm. Sasa kwa hizo vitu zenye alikuwa anajenga labda niseme ziko, umeonyeshwa ama?
Yaani, nimerudi, alafu nikaenda kupatana na lawyers wangu.
Mm. Mm.
Kusema kuingia kwa ofisi watu wanatoroka. Nikauliza, ni kwa nini mnanitoroka? Eti nilikufa. Yaani mi niko uhai lakini Randy ameniua.
Tulikufa?
Randy ameniua. Ametengeneza fake death certificate.
Eh. So kwa hiyo alienda akasema ulikufa?
Eh. Ameown sasa everything iko kwa jina yake, everything.
Ai.
Everything iko kwa jina yake. Hata saa hii ATMs zangu hazifanyi. Alichange pin na kila kitu. Kwa sababu alishapewa access. Yes, ndo alikuwa next of kin. Eh, alishapatiwa access ya everything. Juu alitengeneza fake death certificates. Eh, sasa ndo nashindwa hata nifanye nini.
We, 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 we.
Yaani sikudhani tunaweza fika hapo. Kijana hakukuwa mkora, lakini sahii ni mkora sana. Niko na hasira.
Mm.
Mi hata hivi kichwa inaniuma sijalala.
Mm. Na umelala wapi? Kwa sababu ulisema wazazi wako wako mbali.
Nililala kwa Airbnb.
Mm. Mm. Hukuenda kwa sister yako juu mlikosana na yeye.
Siwezi enda kwake.
Mm.
Hapana. Sistangu alinikosea sana, siwezi.
Eh, pole pole bana. Eh.
Randy mwenyewe nampigia simu yake haiingii.
Namba yenye niko tu nayo ni ya mama yake.
Mama yake kutoka urudi umempigia?
Sijapiga. Nitapiga saa ngapi?
So kwa hivyo kwa vitu zenye ulikuwa pale US, kwa vitu zenye uliachia maybe Randy vitu zingine. Kuna zingine ama ni hizo tu apartments zenye unasema?
Alifungua nini hiyo nini kazi ama?
Like umesema?
Kuna hoteli, si apartments peke yake.
Kuna hoteli pia.
Kuna hoteli.
Umeconfirm hiyo?
Hata sija confirm juu sasa kama nimeambiwa death certificate, nimecreatiwa death certificate, naenda kufuatilia aje na kila kitu iko kwake kwa jina yake. Tafuatilia aje mashamba. Nilikuwa nadhania hizo shamba ataeka na jina yangu. Kila kitu sahii ni yake. Mi sina anything. Niko zero.
Kuna shamba ulikuwa nazo?
Nilikuwa na shamba tatu. We, mi hata sijui nifanyaje.
Na wewe umejuaje hizo nini kama ameshabadilisha kuweka majina zake ama washakupea, ushaziona hizo title deed?
Lawyer wameniambia. Nilienda kwa ofisi kwanza after kutoroka, alafu ndio tukakaa chini tukaanza kuzungumza, akaniambia wao wamejua mimi nimekufa. That is why every property that is mine and everything iliekwa kwa jina yake.
So kwa hivyo alibadilisha mpaka title deeds zako.
Alibadilisha title deeds.
Na hiyo ni kitu yenye umejulia kwa hao maloya wako, si ndio?
Kwa sababu aliniambia, Randy mwenyewe alienda sasa kwao. Akawaambia nimeaga, ndio akaanza hiyo process ya hizo vitu zote. Wao ndo walikuwa wanamsaidia. Yaani
Hao watu hukuwa na namba zao, labda hukuwa una communicate na wao.
nilikuwa naamini Randy.
Na wao mbona hawakukupigia simu labda kuconfirm kama kweli ulikufa ama?
Wanajua ni mme wangu.
Oh.
Hata wao walishtuka sana. Walishtuka sana.
Kwa jamaa alikuwa anakaa aje mtu mwenye hata si mkora?
Hata mi nimeshangaa sana.
Unajua jamaa mimi nikimuona pale sikuwa naona kama ni jamaa mkora hata.
Yaani amefanya hizo vitu zote na bado ananunua maua kuniletea kwa airport. Hapana.
Hii story umejulisha mama yako, yaani wazazi wako?
Hapana, sijaambia mtu. Sijaambia mtu kwa sasa. Hata dada yangu hajui hizi mambo za hii ya kuuliwa, hajui hiyo. Sijaambia mtu kwa sasa.
Juu angejua angekwambia.
Juu nimekuwa na stress, nimeshindwa hadi kulala. Sasa hata hiyo nguvu ya kupigiana kuambiana ndio sikuwa nayo.
Juu mimi venye umenitafuta haraka hivyo nikashtuka kwani kuna nini? Nikashtuka kwa sababu hiyo kitu imehappen jana. So siku expect hata mimi ukitoka pale airport nilijua labda unaenda kwa sister yako huyo. Labda mtaenda tu muongee muelewane.
Hapana. Sahii kuelewana itakuwa ngumu. Kuelewana itakuwa ngumu.
Na sasa kwa hii story nikuulize Kesh. Wewe unaona itakuwa namna gani? Kwa sababu vitu zenye unataja hizo sio kazi rahisi sasa. Kama tayari ashabadilisha vitu zako, unaona ni kazi rahisi, ni kazi ngumu.
Mi hata sijui. Ndio nataka nijipatie time, I think what to do. Mwanzo hiyo ya kuniua hiyo ni criminal case. Hiyo ni kesi. Unaniua aje na niko uhai.
Hey, pole sana bana, pole. Sikujua itafikia hapo hivyo. Pole sana, pole sana. So saizi unasema umelala wapi?
Kwa Airbnb, eh.
Kwa BNB? Kwa hivyo wazazi wako wako ni mbali, haungefika hiyo jana, si ndio?
Siwezi fika kwao, ni mbali.
Lakini ni vizuri pia kabla hujachukua step ingine yoyote, wazazi wako pia uwajulishe. Wazazi wako uwapigie. Umesema jana ulikuwa na stress, yes.
Najua bado inakusumbua kichwa, lakini chukua wakati wako pia wazazi wako wapigie simu wajulishe hii story.
Nitawapigia.
Yeah. Kwa sababu si wanajua huko around? Okay, hawajui, unasema hawajui kitu yenye happen pale airport, si ndio? Unajua mambo zingine wazazi pia kuwahusisha haraka sio mzuri.
Mi sipendi kabisa.
Lakini sasa uchukue tu time yako uwaelezee kwa sababu mahali zinaenda venye unaona sio vizuri.
Kweli.
Alafu isitoshe pia unajua wazazi wako wanaweza kulaumu. Unajua kuna vitu zingine kama sasa niulize like hizo title deeds au jamaa ndio okay, ulibuy hizi shamba ukiwa pale US ama umebuy ukiwa US ndio?
Nikiwa US nilimtumia pesa anunue. Kwa sababu yeye ndio ako huku anaweza enda kwa grounds aangalie.
Kwa mtu yeyote wa kwenu mwenye ulihusisha?
Hakuna.
Hakuna mwenye ulihusisha akaenda hata kubuy na yeye?
Nilikuwa namuamini.
Lakini hapo uliriski sana nani kesh.
Nilikuwa namuamini.
Hata kama ulikuwa unamwamini, kitu kama hiyo, acha nikwambie kitu kama kubuy shamba hiyo, hizo shamba unasema umebuy, hiyo nini ya apartments unasema ulikuwa umeanza kujenga hazijaisha, si ndio umesema hivyo? Hizo vitu lazima ungehusisha wazazi wako pia. Hata kama sio mzazi wako, hata huyo tuseme hata mtu yeyote wa kwenu tu. Ingekuwa ni kitu rahisi ya kufuatilia inaweza patikana haraka, lakini sasa kama hukuhusisha mtu yeyote, naona hapo inaweza kuwa hata wazazi wako wanaweza kuja wakakwambia, wanaweza kuja hata wakakuruka pia.
Kweli.
So unajua usikuwe unaamini, usiamini boyfriend sana, ulikosa sana kumwamini sana hivyo. Hiyo ni kitu hata mimi naweza kurekebisha hapo kwanza. Ulikosa kwanza, ulikosa zaidi kumwamini hivyo hiyo kiwango. Boyfriend wako kuna vitu zingine hata ukimwamini kiasi gani, kuna vitu zingine usifanye naye peke yake. Unaona? Kuna vitu zingine usifanye naye peke yake. Sasa mimi nilikuwa nakuomba, tukitoka hapa, ikiwezekana, pigia wazazi wako simu, uwajulishe hii kitu.
Ni sawa.
Sawa? Na sasa niulize wazazi wake huyo Randy mwenyewe, unasema hujaongea nao kutoka ukuje.
Sijaongea nao.
Hujawaelezea kitu imehappen.
Sijawaambia niko na namba ya mama yake ndo nafikiria nimpigie. Kwa sababu napigia Randy hashiki simu.
Hata mama yake pia kama uko na namba yake, ni vizuri unaweza mjulisha pia ukampigia ukamwelezea. Unaona? Mwambie kitu ile happen usiogope. Na ikiwezekana huyo mama yake anakaa karibu hapa ama yeye pia anakaa mbali?
Yako karibu.
Ako karibu. Unaona aje tukimuita hapa hivi tumjulishe tukiwa hapa sisi wote kwa pamoja.
Tunaweza jaribu hivo.
Si ndio? Kwa sababu kama kijana yake hashiki simu, maybe ni ukora anajaribu kufanyia.
Ni kweli.
Kuja ukirudi Kenya ulimwambia unakuja?
Alikuwa anajua nakuja ndo maana alinikujia huko airport.
Oh. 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 Sasa labda ni kama akianza kukosa kushikia simu, labda kuna ukora anafanya. Alafu sasa kama ameshajua mwenyewe kitu alifanya, hiyo itafanya akose kushika zaidi. Sasa mi naona labda hapo ikiwezekana tutafute mzazi wake, either mama yake ama baba yake.
Hawezi. Acha tutafute mama yake, sina namba ya baba yake.
Babake hauna?
Niko na ya mama yake.
So mama yake umekuwa ukiongea naye pia ukiwa pale US kila wakati.
Mara moja moja tu kuwajulia hali. Nataka vitu zangu zirudi. Kwa sababu nimework so hard to achieve everything.
Sasa utafanya vipi? Mi naona tutafute mama Randy. Unajua jina yake ilikuwa inanichanganya, mi nilikuwa namuita Brandy. Naona tutafute mamake Randy kabla hii kitu haijaenda mbali. Tuone kama huyu msichana anaweza saidika. Kwa sababu anasema simu ya nini ya simu yako anasema Randy hashiki. Hata yeye mimi mwenyewe nataka nimpigie kwa simu yangu. Utanipea namba yake. Nimpigie nione kama anaweza shika namba yangu, si ndio? Akiweza kushika namba yangu, anaweza kuja na mama yake. Si ndio? Asiposhika namba namba yangu, tupigie mama yake tuone pia kama tutampata ataweza kufika hapa. Tuhusishe wa familia yao. Si ndio? Kama ulikuwa unaongea na mama yake kila kitu itakuwa sawa. Si ndio?
Sawa.
Yeah, usikuwe na stress sana. Naona umeisha kweli. Pole lakini pole kwa hiyo kitu ile happen.
Ni sawa.
Acha tutafute mama yako, kuna namba yake umpigie?
Nitampigia.
Mpigie kwa namba yako hiyo.